Yuko njiani.
Mtu mvivu hata kimvua tunaponyesha anasema kuna mvua kubwa.
Simba yuko katika njia kuu.
Kule kuna kwenye shambani kwetu kuna mambo ya chinja chinja. Rudia wewe, rudia, anza upya.
Na mtu mvivu husema simba yuko njiani.
Mtu mvivu tu mvua tu manyunyu anasema hii ni kubwa hii, mpaka saa 3 ndio itakata, ngoja nikute shuka. Ehe.
Anasema simba yuko katika njia kuu.
Yaani kule mbona wanakaa wao wanapona kule wanapambana kule shambani, kwani nikute shuka hata saa nne nne.
14.
Ehe.
Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake,
Yaani mlango ule unapofungua kufunga, unapofungua kufungua, ndivyo.
Kadhalika ndivyo mvivu katika kitanda chake.
Eh, mbavu hii imelalia imechoka, ngoja nigeuzie nikalie huku na nyingine ulale hivi.
Mtu mvivu hutia mkono wake.
Ishi hapo hapo. Punga mkono namna hii, punga Bwana Bwana, punga Bwana tena. Kwa ajili ya heshima yako tutampata wapi kipara? Nenda studio, utamkuta na rekodi. Sasa ukikosa kazi, tutamkuta wapi kipara? Kimepita sasa hivi hapa, kuna amepita hapo, kimepita sasa hivi, maana heshima huna. Kwa ukikosa kazi, hata kwenye shamba la Bwana kanisani huko, wewe ni hasara. Wanakupanga kwenye mtaa wako kwa sababu ya roho ya uvivu iliyokukalia, hata kuja kwenye una mwenyewe mvivu. Ukija kanisani, hata kiti kina kazi, maana umekalia kinakufanya usikilize neno, kimefanya kazi, ila wewe kanisani huna kazi. Tukikwambia simama usifu, moyoni umewabeba watu kidogo. Sasa umenibeba mimi kipara, nina mwili wote huu, tunakwambia simama, utasimama hivi? Haiwezekani. Si umenibeba moyoni, una chuki zako, una visasi. Kwa akisema simama, simama. Yaani umebeba watu moyoni vibaya, hutaki kusamehe.
Kwa hiyo ikifika muda tunasema ni muda wa nini? Ni muda wa kwenda shambani saa 12 tunaenda shambani. Bahati mbaya tukaanza tumanyunyu, unatafuta na duvet,
Unatafuta duvet. Wenzao wameenda shambani, wamelima, wamerudi, wameoga, wamependeza, wewe ndio unaamka. Tunafikiria ulikula ila mbona sura imevimba, kumbe ni kulala. Tarehe ya leo Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026, tuamke na nguvu ya kufanya kazi. Mungu atupe nguvu ya kufanya kazi. Hebu soma mistari ngapi hiyo tumemaliza hapo rafiki yangu. Tunaenda kwenye tunamaliza tunaondoka watu wakale nani. Soma Mithali 18:9 inasema inasemaje? Haraka haraka maki.
9 inasema hivi. Yeye naye, Mithali 18 mstari wa 9. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharabu.
Rudia tena.
Anasema hivi, yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharabu.
Ali Ichi hapo. Unaona Mithali sasa majibu yake ndio haya. Nenda Mithali 22:29.
22:29 anasema hivi.
Inasema
Anasema 22:29.
Inasema chapu bwana.
Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Mtu mwenye bidii. Je, umemwona mwenye bidii? Sasa mtu akiwa na bidii ya kazi, akifanikiwa, akianzisha chochote, mnaanza kusema sema jidai kwa sababu ana hela. Ndio maneno ya maskini hayo sasa. Ndio ile neno ya mharabu sasa. Akianzisha kitu ambacho kina shauku ya maendeleo, unasema sasa hela zake. Sinaomba tafuta ili tuje tuingiane wote hela, ili kile kitu kiende. Kwa umekuwa kwazo kwa mafanikio, kwa sababu mwenyewe tu maisha yamekugonga, si dada.
Unatupa sadaka wewe, tunatangaza 50,000 50,000. Wewe unayeniona wewe, sikudharau, ila nakwambia wewe unaanza sababu kanisani michango imezidi, Jumapili ijayo siendi, wametangaza kutegemeza, wametangaza hiki, mchungaji mwenyewe kazidi, kila kitu anapitisha tu. Hakuna kitu chochote kinakwenda kufanikiwa bila hela. Mhubiri 17 inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Hilo ni neno la Mungu, sio kipara. Wenye hela Mungu ni mjeshi. Anasema fedha na mahali na kila kitu ni mali yangu na dhahabu, asema Bwana wa majeshi. Maanake anajua hapo kuna matatizo ya mchoyo, kuna mapepo migambo sasa, au ni migambo sasa. Kuna waasi wa uchoyo, waasi wa kutoa, waasi wa yaani, waasi wenye hela ni wengi. Sasa anasema mimi hapo naingia kama Bwana wa majeshi, ili nikuamrishe utoe fungu la kumi, unataka upate utoe, ukafanye kazi, ukafanye kazi. Hakuna siasa. Na sasa hivi kanisa la FPC limeingiza vijana wasomi wachumi, yaani sasa hivi ni mambo ya kimtandao, ni kusomewa tu, ni hela. Sasa una kazi, sisi tunakukosa wewe mpendwa wewe. Kama tu ibada ya Jumatano ya kawaida tunakukosaga, ibada ya Ijumaa masela na tangazo tunakukosa, matoleo ya kizidi, wewe si mpagani furu. Kanuni ya kubarikiwa lazima pia uwe na kazi. Ndio maana mchungaji anapoomba hapa anasema, Bwana bariki kazi za mikono yao. Sasa una kazi ya mikono yako wewe, tunaombaje hizo baraka? Si matumizi mabaya ya maombi hapo. Hapo ndio tunatumia maombi vibaya. Wewe unajua kabisa tunaomba kwamba bariki kazi ya mikono, wakati wewe umekaa tu nyumbani unasubiri 300,000 kafungue duka la hela. Kifungua pale hela pale sokoni, hata nikizilaza pale ngoja tupate tu 300,000. 300,000 inakuja kama maneno. Una kazi, una chochote, una direction. Nimewakwaza, nimewakwaza. Unipende sinipende, pigia mama watoto kule, mama kazi ambayo Bwana alinituma nimeifanya na nimenawa, sasa nabaki wewe. Biblia inasema kutii ni bora kuliko sadaka. Unaweza ukatoa sadaka zako Mungu akazikataa kwa sababu una roho ya kutii neno la Mungu. Unaweza ukawa mtoaji mzuri, una mawazo mazuri, lakini kwa sababu ya kutokutii mamlaka iliyowekwa mchungaji, wazee wa kanisa na mkatibu, ukakataliwa. Sauli alikuwa mfalme anaongoza wana wa Israeli, lakini Mungu amemkataa, lakini mfalme. Wewe unaweza kuwa mtoaji mzuri, Mungu akikukataa una hasara. Na mmechoka kiroho mpaka imefika mahali neno la Mungu likizidi kidogo, unaanza kucheki muda. Wakati kwenye biashara zako unakaa saa 1 mpaka saa 12, na wakati mwingine hakuna mteja aliyeuliza, na upo tu na kesho upo, ila siku moja kwa ajili ya Bwana, masaa kwa ajili ya Bwana unaanza unajua fundi wa hivi ni Mungu, mwenye muda ni Mungu. Mungu ndio mwenye muda. Penina na Hana wako pale wanataka mtoto, Hana anataka mtoto, Penina linamtukana linamcheka, wewe kazi yako si umekuja tu kula hapa, kwani una kazi? Hana anaingia kumuomba Mungu, anaingia mzee Eli anamwambia, wewe Hana, mbona umeomba sana, siwache tu. Hana anasema mimi nataka mtoto, lazima nitake mtoto. Akang'ang'ania maombi, shauku yangu mimi ni kumpata mtoto, lakini sio kwamba Mungu hakuona maombi ya Hana akamjibu pale pale. Ilikuwa nasubiri muda, pengine angempa haraka haraka, angeenda kwa Penina anamwambia, si ulikuwa unajilingishia sasa nimezaa mwanaume. Ah, niambie tena, niambie, wamama, si ndio sehemu hizo? Ehe, ulikuwa unitukana, si ndio unitukana? Sasa nimepata kidume, sasa nina kidume si hiki, unaona kilivyo kizuri, lakini Mungu